Mheshimiwa Kenta, karibu sana.
Ashe oleng. Okay, matorokinoto taa entasupa pookin. Mengi yamesemwa na yote ambayo yamesemwa imesemwa kwa niaba yetu sisi wote. Your Excellency, Wamasai wako hapa na wale watu wako hapa ni viongozi wa Masai kutoka all places that Masai reside in. Kwa hivyo wakisema kitu wamesema, in fact I think it is more than 70% ya Wamasai ndio wamesema. Na hawa watu wamesimama na wewe. Wale wako na wewe walikuwa wako na Uhuru. Sasa mko pamoja kweli? Kuna Masai ataenda mahali ingine? Sisi tunajua ni nani rafiki yetu. Tunajua nani adui yetu. Na hatuwezi kwenda kwa adui tuacha marafiki. Tumekubaliana hivyo? Mnajua kuna mambo mengi ambayo yanatuhusu, ambayo yanatuumiza. Ardhi yetu, msituni ya Mau, mali zingine zote. Kama sio hawa Minister Lenku, sisi wengine wote na Raila na President Uhuru Kenyatta hatungepata Mau. Mtakubali tena hiyo msituni ambayo babu zetu waliweka irudi tena sababu ya kukataa kusimama na kusema haki yetu ni hii? Mtakubali tena iende? Mjue tukizungumza saa hii kuna watu wanaviringa huko, wanangojea siku ile kura itapigwa, wanaingia huko sababu wanafikiria ndio watachukua uongozi. Kwa hivyo ujue ukitupa kura huko unatuumiza sisi na vizazi zijazo. Juzi tulikuwa na mkutano, niwaambie, na minister anajua, tulikuwa huko Njoro, boundary ya Njoro na Narok, mambo ya nyasi ya ng'ombe na maji. Unajua vile watu walikuwa wanasema? Walikuwa wanasema Masai wakatazwe, wafungiwe wasilete ng'ombe yao kwa msituni hiyo kula nyasi mpaka after election, sababu sisi ndio tunashinda. Kweli mtu akisema hivyo, kama anataka kutufungia hiyo mwaka moja ambayo imebaki, na je siku ile watachukua, tutabakishiwa chochote? Kwa hivyo sitaki kusema mengi sababu tumesema ile tunasema kama watu ya Narok, watu wa Narok, tukitoka hapa leo hakuna wakati tena. Twende tuandikishe watoto wetu ambao hawana kipande, tuchukue kura na jitayarishe wenyewe, sababu tunajikinga wenyewe, sio mtu mwingine tunakinga, ni maisha yetu na maisha ya watoto wetu. Kwa hivyo tunahakikishia Mheshimiwa Raila, sisi tutatoka hapa kutoka Narok, tutaanza safari yetu, hiyo miezi imebaki, na tutakwambia kwamba tutakuletea kura mpaka ushangae, sababu hatujawahi kukuacha, na tunajua pia tunapigania haki yetu pia. Kwa hivyo asante sana, Mungu abariki. Tutaenda kuzungumza zaidi, lakini kitu ambayo imesemekana ni umoja, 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 umoja.
Thank you.
Tafadhali, asante.
Thank you. Thank you. Tumpigie Mheshimiwa Kenta mikono. Tuko na Mheshimiwa Peris, the Iron Lady. Mheshimiwa.